Kati ya watu 1574 waliopimwa, 74 wanaugua maradhi ya korona hii leo. Kenya kufikia sasa imerekodi visa 1962 vya watu walioambukizwa virusi vya korona chini ya siku 80. Huku visa hivyo vikizidi, kuna wagonjwa wanaopona kila siku. Hii leo watu 15 waliruhusiwa kwenda nyumbani, lakini kwa masikitiko, mgonjwa mmoja kutoka mtaa wa Kayole hapa Nairobi amefariki. Jiji la Nairobi hii leo lilirekodi visa 35, Mombasa ikawa na visa 23, Busia nayo ikawa na visa 6, wote wakiwa ni madereva wa matrela, kama vile visa viwili vya kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kaunti ya Laikipia imerekodi kisa chake cha kwanza siku ya leo na kufikisha idadi ya kaunti zilizonakili kisa cha korona kufikia kaunti 34. Huku jijini Nairobi, mtaa wa Lang'ata una visa 19, maeneo yote ya Embakasi hii leo yakiwa na visa 8, Dagoretti na Westlands kukiwa na visa 4, huku Makadara kukiwa na kisa kimoja. Jijini Mombasa kulikoathirika ni maeneo ya Mvita na visa 11, Kisauni kule kuna visa 4, Likoni leo kuna visa 3, Nyali 3, lakini Jomvu na Changamwe kukiwa na visa 2.
This number of positives is still high, and we must be concerned as a nation. The daily rise demands that we reflect on our attitude and behavior towards the containment measures.
Kwenye visa vilivyoripotiwa hapo jana, gereza la Viwandani wafungwa 31 walipatikana kuugua baada ya vipimo kufanyiwa wafungwa 59 ambao walitumwa kutoka koti mbalimbali hapa jijini.
Because that is a point of interaction between people who have just been arrested from the general population and who are placed there for a while while they move to court. That kind of transmission is what we wanted to break, and we have been in consultation with the prison department to see how that transmission can be broken, at least for the remand prison. That means not allowing any further in migration of people who are coming from the general population.
Serikali sasa imetia makali kuhakikisha maambukizi magerezani yamethibitiwa haraka kabla ya kuenea hata zaidi. Dennis Matara, K24, Weekendi.